Kongamano hili limekuwa chachu kubwa sana kwa nchi yetu ya Tanzania, lakini kwa wadau wote ambao wameshafika, kwa sababu kwanza linatufungua sisi macho kujifunza nchi zingine zimefanya nini kwenye masuala ya malezi na makuzi ya watoto. Lakini vile vile mkumbuke kwamba 2021-22 serikali yetu ilizindua mpango kabambe wa jinsi gani tunaweza tukatekeleza afua mbalimbali na programu mbalimbali za malezi na makuzi ya mtoto. Na kwa sasa hivi sisi kama wabunge lengo letu kubwa ni kuisimamia serikali na kuishawishi ili iweze kuwekeza nguvu kubwa, iweze kutenga bajeti kwa ajili ya kutekeleza hizo afua mbalimbali ambazo zimejitokeza na zimeainishwa katika mpango huo mkubwa ambao ni wa mwaka 2021 mpaka 2026.
Wazazi wengi wanaangalia zaidi kipaumbele wakiwa watoto, au wanaangalia zaidi kipaumbele vikiwa ni vitu vingine. Kwa mfano, anaweza akachukua zile fedha akafanyia kitu kingine, labda akapeleka kwenye vikoba, lakini sio kwa mtoto wake. Kwa hiyo tunataka kujua kwamba je, atawekeza kwa mtoto? Lakini pia kuna mama ambao watapewa sasa hiyo elimu ya kwamba ya malezi na makuzi, alafu watapewa na hiyo fedha. Kwa hiyo utajua kwamba mwisho wa siku, je, ukimpa fedha tu peke yake bila kumpa maelekezo yoyote, atatumia kwa mtoto? Je, ukimpa fedha alafu ukampa na elimu ya malezi na makuzi ya watoto, je, atawekeza kwa mtoto zaidi? Na je, ukimpa elimu peke yake? Kwa hiyo matokeo nataka kuangalisha kwamba je, aliyepewa tu elimu ya malezi na makuzi peke yake na aliyepewa fedha peke yake, je, watafanana? Je, aliyepewa vyote viwili, je, watafanana? Kwa hiyo kama serikali baadaye ikifikiria kuwekeza sasa, itakuja kusema kwamba kumbe hata nikifanya tu elimu ya malezi peke yake na makuzi inaweza ikanipa majibu kiasi hiki. Kumbe nikifanya malezi na makuzi nikaongezea kidogo na kuwawezesha zile familia ambazo hazina uwezo mkubwa, kumbe naweza nikapata matokeo kiasi hiki. Kwa hiyo mwisho wa siku huu mradi tunategemea kwamba serikali itakuwa na uwezo sasa wa kufanya machaguzi. Je, niwekeze kwenye elimu ya malezi na makuzi peke yake, niongeze kidogo nguvu nisaidie na zile familia ambazo hazina uwezo, au nitoe tu fedha peke yake kwa sababu pia labda zitakuwa na matokeo chanya. Kwa hiyo hiyo ndio dhana nzima iliyoko kwenye mradi huu wa Thrive.
Tunatambua kwamba malezi ya awali ya watoto ni msingi wa utekelezaji wa program, wa utekelezaji wa kumwandaa binadamu ili afikie utimilifu wake. Kwamba unapomlea mtoto mdogo, unapompa yale mahitaji ya msingi yanayotakiwa, unatengeneza binadamu mwenye tija hapo baadaye. Sasa mchango wa wazazi ni muhimu sana. Kwa hiyo yaliyozungumzwa hapa si tu yanayohusiana na masuala ya malezi ya watoto, lakini yaliyozungumzwa vile vile namna ya kumlea mtoto. Kwa hiyo hii program ya Thrive ambayo inajaribu kutengeneza ushahidi, inajaribu kufanya tafiti ili kupata ushahidi, ni muhimu sana katika utekelezaji wa programu za malezi ya watoto pamoja na namna ya watoto wanavyotakiwa kulelewa. Sasa bila ushahidi, bila kuwa na evidence, bila kuwa na matokeo ya tafiti mbalimbali, hatuwezi kuwalea watoto wetu katika mazingira ya Kitanzania tunayotamani.
Ni muhimu sana kuwekeza katika tafiti. Katika tafiti ili tuweze kujua changamoto ambazo zinawakabili wananchi wetu, hususan katika ngazi ya chini ambako kila siku kama serikali tumekuwa tukihakikisha kwamba tunapeleka jitihada kubwa sana ili huduma tunazozitoa ziweze kuwafikia wananchi wa chini kabisa. Na mtakumbuka pia Mheshimiwa Makamu wa Rais alizindua mwezi Januari mwishoni mpango wa wahudumu wa afya ngazi ya jamii, wa kujitolea ngazi ya jamii, ambayo itakuwa ni kama jeshi kubwa ambalo itakuwa inafikisha elimu hii ya masuala ya malezi, makuzi na maendeleo ya mtoto kwenye ngazi ya familia, kwenye ngazi ya kaya kabisa. Lakini wenzetu wametuelekeza, wametuonyesha ni jinsi gani wanaofanya tafiti kuweza kuchukua manufaa au matokeo ya utafiti huu na tunaweza tutakavyoweza kuutumia katika kuhakikisha kwamba huduma tunazozitoa zinaboreshwa katika ngazi za chini kabisa.